To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Tuko katika Limatul Aroos na ni bahati kubwa kuwa na mwenye baba kuanzia jana kwenye akdi nikah, kwenye kombe la harusi, na hivi sasa tuko katika Limatul Aroos. Kuna kombe, kuna nikah, kuna Limatul Aroos. Labda mwenye baba utufafanulie ili tupate kuelewa zaidi inshallah.
Insha Allah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kwa neema yake hutimia mema, na hapa tuliopo tuko katika mema insha Allah taala. Harusi ni jambo zuri, ni jambo jema na ni katika wajibati za Kiislamu. Ni wajibu mtu akialikwa harusi ahudhurie, ni wajibu mtu akialikwa walimatul ursi au lima tunavyoita sisi, ni wajibu kwa ahadithi kadha wa kadha. Kwanza Mtume alituambia man duia ila ursin au nahwihi falyujib, mwenye kuitwa katika harusi au mfano wa harusi basi aitikie, akubali kuya. Na walima ya ule ule ni wajibu. Ulama wamebaini zaidi ya mahala pamoya uwajibu wake na ulazima wake, na ukitokwenda bila sababu huwa umefanya madhambi, ni makosa, ila ikiwa una udhuru. Na nyudhuru ni kama zile zile zijulikanazo, pengine saa nyingine mtu hakundukiwi kwa sababu za kinyumbani, hakuna mtu au amefunga, basi hata akiwa ni kufunga suna, akiweza kuiakhirisha suna ile akawa ataipatia wakati mwingine, pia ulama watuambia huwa ni bora, kwa sababu kuitikia ile walima mbali kuwa ni wajibu, ni kuonesha kushikana watu, na ni kuonesha kupendana watu, na ni kuonesha kuungana watu. Allahumma ila ilikiwa kuna jambo la udhuru, na udhuru wakubaliwa katika kisharia, wala huwezi kutondoa moya moya udhuru kama nini nini nini. Udhuru ni kama ule ule wa kidesturi unaokubaliana na kiakili. Na ila ikiwa kutakuwa kuna jambo katika ule walima halilingani na sharia, na wewe hutoweza kufanya lolote, hutoweza kuliondosha kwa mfano, hutoweza kutoa nasaha, au pengine hata ukitoa nasaha hakuna atakayekusikia, basi waweza wewe ukaitenga, wala si lazima unene mimi sitokwenda, kuna kadhaa kuna kadhaa kuna kadhaa, huko ni kuyapanua yale mambo kuliko kwamba utanyamaki mwa unayo nafasi kumnasihi mtu. Mimi utaninasihi bwana, na napenda kukwambia wazi, nimeona kuna mambo ambayo kwamba hayapendezi, kwa ajili ya mimi nisamehe, kuliko kutapakaza ile ule mwenye kulifanya ile jambo kiwa amelifanya kidhahiri na kutojali kwa ndia mpaka awe yeye atakuwa ni fasiki, basi na wewe una nafasi ya kulipinga hata kidhahiri. Lakini saa nyingine haswa sisi matangamano yetu hatuyaweza kuyafanya kama hayo, basi kwa uchache fabiqalbihi sote tuelewa katika munkar tukua mkono wako ukiwa ni serikali, ni mzee au mfano wake, au uzungumze unene tena, ukiwa utahisi utasikizwa, au ukiona nani atanisikiza hapa, au atakuwa namna gani tena wakati hunu.
Nasema tuweza kujua tofauti baina ya Limatul Aroos na kombe la bwana harusi.
Kombe mara nyingi sura tulikiona kule Amu, bwana harusi sana hutukuliwa usiku, na kipeko usiku hungia ndani watu maalumu, hapo huitwa kombe. Kombe ni ibara ya chakula na zakula. Chakula tupendelea ima huwa ni pilau au ni biriani, yani chakula rahisi kile cha msingi, lakini huwa kikifuatia Na zitu zingine, sampuli ziteweo au za kula zingine, zitu mbalimbali pale haambiwa ni kombe lile huliwa pale bwana harusi amepekwa kwake, na wangiao mara nyingi huwa ni watu maalumu tena wachache. Walima ni ile aloizungumza Mtume alipomwambia Abdurrahman bin Auf alipomuona ameoa, kwa hadithi ndefu yenye durusi nyingi ambayo kwamba haikuntukii kwa hapa. Akamuona ameitolea kwa nguo mzuri, akamuuliza mbona uko namna hiyo? Akamwambia naam, si namna hii tu, bali nimeoa. Mtume kaambia basi aulim, fanya walima wala ubishati, japokuwa ni mbuzi. Na hii ilikuwa ni katika dhihaka za Mtume. Mtume alikipenda dhihaka za ukweli. Fanya walima basi, japokuwa ni mbuzi. Si kwamba alikuwa yeye anapupa au ana tamaa sana ya kula, lakini alimwambia lile kusudi, sababu pia kuweka walima ni sampuli ya kuitangaza ile harusi. Mtume alituambia tofauti baina ya harusi ya ukweli na ya urongo, ya halali na haramu ni sauti. Mara nyingi watu ndio wakafanya mambo kisirisiri kisirisiri, hata yametiwa kwamba huwa hata si halali kamwe, lakini i'lan kama hunu walima ni kile chakula mbali ambacho kwamba sio kombe la bwana harusi, ni chakula hufanywa wakaalikwa watu wakahudhuria kwa kadri ya nafasi ya mtu na uchache wake, angalau awe ni mbuzi. Manake Mtume alimwambia aulim walau bishat, fanya walima japokuwa ni mbuzi. Basi ukiweza mbuzi zaidi ya mbuzi kubwa litakikanalo, usifanye taklifu ukawa mpaka utakwenda kukopa mathalan, utukue madeni uikalifishe. La, kila mambo yakiwa basit na yakawa ni ya kati na kati, khairul umuri awsatuha, ndio bora, yasizidishe. Kuna baadhi ya watu kwa hakika wameyafanya mambo kama haya mpaka yamekuwa ni mazito, si kwa wanaume si kwa wanawake. Kwa hakika nasaha yetu sisi, kila tukiweza kuyafanya mambo mapesi, wala hatuneni mapesi, mtu afanye mambo pokapoka na ana uwezo ni sawa yawe mapesi. Siku nyingine twasikia baadhi ya harusi mpaka nguo za kuhudhuria harusini ni nguo maalumu, haswa kwa wanawake. Hii saa nyingine huwa ni taklifu, hata kuna wenye kushtaki, tutaweza tena harusi hizi? Basi kila harusi nguo, kila harusi nguo. Tumeona baadhi ya makabila haswa hawa Wahindi hawa Mayamani hawa, nguo anayopambiwa biharusi apambiwi nguo mzuri takaokuwa kwa uzuri, kisa ndio ile ile, kila kukiwa na harusi na wanavaa ile ile, hata kama ikuwa kuukuu, lakini watu wataifahamu hii ni ile nguo yake ya harusi. Imeondosha shida sana wale maiman. Basi kwa ufupi, kombe ni kitu mbali na huliwa siku ile ile bwana harusi ndio kupekwa kwake, na walima ni kile chakula. Na Mtume alinena chakula kiovu ni chakula cha kualikwa watu waliokuwa matajiri, pengine hata wao si dharura kamwe, wakawatwa maskini. Lakini pia hutegemea ule mtu akiwalika watu mathala matajiri, kuna alaka ya urafiki, ya usahibu, ya kikazi, si kwamba wasialikwe matajiri. Na maskini ni ya ule ule, yategemea katika ule umaskini watu wake na nafasi yako. Basi kwa ufupi, haya ndiyo mambo yafanyikao katika harusi.
Naam, wallahi mimi nasikia haya, manake mambo ambayo yafaa tuende tukapige goti ndio tuelimishwe, lakini twayapata yani kirahisi kinamna hii. Wallahi mimi hata nasikia haya wakati nikiwa karibu na mzee wangu mwenye baba na kuweza kumuuliza masala ya kidini, na bila kurudi nyuma akawa tayari yuaitoa ilmu bila kusita, bila kufanya khiana. Wallahi nasikia haya, ilikuwa haya mimi yafaa niende nyumbani kwake nikakae chini au kwenye madrasa yake nikae chini anielimishe, lakini twaona kuwa mashallahu Elimu anaitoa bure bure. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, kwa yale ambayo utakayo kuyasikia, jaribu uyatie akilini, uyatilie maanani ili uweze kufaidika hapa duniani na kesho akhira, kwa yale ambayo tuliyasikia kutoka kwa mzee wetu, kwa shekhi wetu mzee Mwenye Baba. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.